Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Leo nimekusogezea Snake Boy episode ya 18. Hii unayoiona ni ya 18. Imepangiliwa vizuri. Naomba nikupitishe kwanza kidogo kutoka kwenye episode iliyoisha. Najua unajua tulishia episode ya 17. Ni nini ambacho kilijiri? Tukumbuke kuwa kwenye episode ya 17 tuliona pale kuna mabadilishano ambayo yalifanyika ya Shahidi pamoja na Mtawala, walibadilishana watoto, ambapo Mtawala alipewa mjukuu wake ambao ni kijana nyoka na Mtawala alichukua kijana. Baada ya hapo ni nini ambacho kilitokea? Kumbuka Shahidi alimrudisha huyo mjukuu wake na Mtawala kwa nia nzuri ili aweze kumpata binti yake, lakini Ntiba lengo lake lilikuwa ni kumuua yule kijana nyoka. Baada ya Shahidi kumrudisha yule kijana kwa Mtawala, je, ni nini kilifuatia kwa Ntiba? Ntiba alikuja kwa kasi. Alikuja kwa kasi katika tamthili, katika episode hii ya 18 ndio itakuonesha matukio mengi sana ambayo yalijiri mle. Zari la Ntiba pamoja na Shahidi ndio lilianza kuonekana. Na pia kijana nyoka baada ya kurudi kwa Mtawala alirudi tena katika himaya ya Nzoia kwa mara ya pili kwenda kupambana na Ntiba. Kwa sababu kama unakumbuka kwenye episode ya 17 tulipoishia ni pale ambapo kijana nyoka alirudi kwenye himaya ya Nzoia kwa ajili ya kupata taarifa au kupata historia ya maisha yake kwamba ni akina nani walihusika na kifo cha mama yake. Lakini alikutana na Kakoso. Kakoso ndo alimuelezea kila ambacho kilijiri mpaka mama yake akafariki. Kwa hiyo matukio ambayo yameendelea humu katika episode ya 18 ni kama unavyoiona. Baada ya hapo nitakuachia hii episode uiangalie kwanza, kwa sababu haya nilikuwa ni maandalizi, lakini vipande vingi vimeonekana pia, na unaweza ukaunganisha matukio ukaona kumbe baada ya hiki ni hiki ambacho kilitokea, baada ya Ntiba kumrudisha, baada ya Ntiba kumgeuza yule nyoka kwa lengo la kumuua na Shahidi kumrudisha katika umbile lake la kawaida la ubinadamu, zari la pale litaonekana. Kwa hiyo usikae mbali, naomba kwanza nikualike uweze kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media. Tunapokuwa tunakusogezea habari kama hizi uweze kuzipata kwa haraka zaidi. Hii tumeipata mapema sana, tuko karibu, tuko jikoni. Kwa hiyo endelea kuifuatilia hii, chunguza kwanza ilivyokaa episode ya 18. Matukio yamo vizuri, jaribu kuyaangalia, pia utoe komenti zako kwamba ni sehemu gani inatakiwa iboreshwe au unataka iwe vipi. Toa komenti pale ili tuweze kuipangilia vizuri, itakaa vizuri. Kwa hiyo matukio ambayo yaliendelea mle ni mazuri na yatakufurahisha pia. Kwa naomba nikuletee ujaribu kuiangalia sasa we mwenyewe uweze kuipitia hivi vipande ambavyo nimekuandalia kwa siku ya leo kutoka kwenye episode ya 18 ambayo haijatoka. Mtazamaji uliishia episode ya 17, naomba tuelewane hapo. We mwenyewe unajua kwamba uliishia episode ya 17 au uliishia ya 18. We mwenyewe unajua, au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo naomba nikuache na hii hapo uweze kuifuatilia kwa umakini zaidi. Lakini naomba usubscribe katika channel ya Mzawa Media. Asante.